Wateja wangu wameondoka, tena mabilionea wenye pesa zao. Haya, utanunua wewe bia leo hapa? Na kuuliza utaniungisha wewe bia? We Rashidi Ngumijiwe, Rashidi Ngumijiwe, huyu naye yuko wapi?
Kabla Rashidi Ngumijiwe hajaja, natakiwa kuondoka na wewe Bi Kachala. Tuondoke.
Bwana niache. Oh, jamani. Wai. Wai.
Kwani imekuwaje? Wewe Wewe mrudishe huyo.
Rashidi!
Mbona sielewi ni kitu gani kimetokea? Kwanza wateja wote wameondoka, halafu Bi Kachala naona anavutwa kule wanakimbia. Kuna shida gani hapa jamani? Aisee. Au ndo amekuja kulipiza kisasi cha yule bibi, sijui Bi Mlole, sijui Bi Mlulu. Hapa nitakosa kibarua. Nikishindwa kufuatilia hii ishu kwa ukaribu, naweza nikakosa kibarua kwa Bi Kachala. Acha niende huko huko. Vipi mpenzi wangu, mbona naona kama uko sawa? Naona unapepesa macho sana, eh? Unahema kwa hofu, macho yako yanazunguka zunguka huku na kule, dudu dudu dudu. Vipi, kuna shida?
No daddy, niko sawa. Sema tu nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa peke yangu. Si unajua nyumba yako ni kubwa hii. Nyumba yako ni kubwa sana Guram kwa kweli. Ni bora hata unitafutie mfanyakazi tuwe tunakaa humu ndani. Peke yangu kwa kweli sitoweza.
Hayo umeyataka mwenyewe bonge la dada, kwa sababu nilikwambia mpenzi wangu tuondoke, twende tukaenjoy. Hautaki. Oh, mimi siondoki saizi, tutarudi usiku sana, nitakuwa nimechoka, nataka kulala nipumzike. Haya, alafu by the way hapa ni sehemu safi kabisa, uoga wako tu mwenyewe, labda kwa sababu hujazoea. Hapa kuna usalama mkubwa, full security, alafu pale getini kuna mlinzi, kwa hiyo hamna shida yoyote ambayo inaweza kutokea hapa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Alafu daddy, uliniambia kwamba unarudi asubuhi. Sasa nashangaa umerudi usiku.
Nilikuwa na ratiba ya kulala huko huko, lakini kulikuwa na vurugu kidogo, nisingeweza kwa kweli. Nimechoka, hebu twende tukalale bana.
Nitatoboa kweli hapa? Mbona kama nimeingia kwenye mtumbwi wa viwengo? Kuta lote hili kunyangichi. Leo nimeuponja. Nimekaponja kapwilimbwi leo. Yaani wakinikamata hapa jalajalalu, hawezi wakaniacha hai. Na kule nikienda getini kule mlinzi yupo. Hapa hakuna namna, ni kuparamia ukuta tu. Udadike. Kunyangishi. Kama mjusi tu. Ngoja nijaribu bahati. Hapa lazima nipite niondoke. Kitundu, are you serious? Uko serious kweli umeamua kunileta huku? Hebu tazama chumba chako kilivyo kichafu Kitundu. Nitaumwa mimi, sijazoea haya mambo. Mimi wakishua, nina pesa mimi, tajiri, nina hela japo sio nyingi, lakini siwezi kuingizwa kwenye chumba kichafu kama hivi Kitundu. Naomba niondoke kwa kweli, naomba niondoke Kitundu.
Anza tena hivyo Bi Kachala, uondoke uende wapi? Muuni nimependa. Kuna ule wimbo unasema muuni akipenda anapenda kweli, si wanapenda kubani. Muuni akipenda anapenda kweli, kumaanisha nini? Muuni akipenda anapenda. Mimi nimependa kweli kweli Bi Kachala, na wala sitaruhusu uondoke hapa. Huwezi kuondoka. Nakupenda we mama, mimi mwenzako najisikia ovyo ukiwa mbali na mimi, naweza nikafa bure.
Sasa nisikilize Kitundu mdogo wangu. Mimi sio kwamba nakulaumu, siwezi kukulaumu hata kidogo kwa sababu naijua situation uliokuwa nayo na mganga ameniambia kila kitu. Lakini mdogo wangu nimekosea masharti. Ningetakiwa nimshike begani Guram, ndo mwanaume ambaye nina hisia naye, nampenda. Wewe sikutaki. Naomba uniache niondoke, kama la sivyo tuelekee kwa mganga wote wawili ili akutoe hilo shetani la kunipenda mimi, akutoe.
Sitaki. Mimi mashetani yangu ya kudumu, na sitatamani hata siku moja mtu nimuone anatoa mashetani yangu. Mimi mashetani yangu yanakupenda, na haya mashetani nataka yadumu milele na milele. Mimi nakupenda sana Bi Kachala. Mimi sio kwamba nimekupendea pesa zako, sijui baa yako salazi, sina haja nayo. Mimi nina haja na wewe, nataka muda wote nikugande kama ruba, kama kupe.
Sasa mimi sikutaki sasa. Mimi sikutaki Kitundu, sina hisia na wewe kabisa.
Huo mchongo ulikuwa ni wa Guram, kwako umekuja bahati mbaya tu. Nakuomba mwanangu, twende kwa mganga akakutoe hilo sheta. Kwa kweli hatutawezana. Mimi mwenzako sikutaki, sina hisia kabisa kabisa, sina.
Wewe utajua mwenyewe bwana, mimi kwa mganga siendi, na hili sheta mimi nalitaka. Mimi nakutaka Bi Kachala, haijalishi wewe unanitaka unitaki. Kitendawili. Nakuuliza kitendawili.
Ah, tega.
Rafiki yangu ananifuata kila niendako. Nipe jibu sasa, usinitolee macho Bi Kachala.
Jibu ni kivuli.
Umekosa. Jibu kitundu. Mimi ndiye nitakayekufuata we Bi Kachala kila kona uendako.
Hapa nimeyakanyaga Bi Kachala. Bi Kachala, kwa nini sikuwa makini mimi? Kwa nini kichwa changu mimi ni chepesi kufanya vitu vya ajabu ajabu? Eh? Mbona nimejichanganya mimi jamani? Sawa Kitundu, nimekuelewa. Lakini haya mazingira yako si rafiki kwa kweli. Naomba mimi niondoke. Mazingira yananuka sigara, ugoro, mixer, takataka, yani kila kitu cha hovyo kinanuka humu ndani. Jamani, naomba mimi niondoke niende nyumbani. La sivyo, twende wote nyumbani kwangu. Mimi hapa siwezi kukaa kwa kweli. Haya, nakutoa eh? Kichwa chako kizuri mwenyewe. Uwe nawe. Kwa kichwa gani hasa? Kichwa chenyewe hiki kama tangopoli. Hebu acha kunibeza huko. Awala sikubezi mamangu. Una kichwa kizuri, alafu umefanana copyright na mtoto wako yule sijui Shemtoi yule. Mmefanana jamani. Ungepewa masharubu we mama, wallahi tena watu wangesema nyie ni mapacha. Ehe, kwenye kufanana na mwanangu ni kweli hujadanganya. Nimefanana na mwanangu Shemtoi copyright. Yule mtoto tumefanana. Nimejizaa mwenyewe kabisa. Babaki kachangia masharubu tu. Ya, mmefanana sana kwa kweli. Copyright. Hebu jaribu kugeuza shingo yako kushoto kulia ili tuone kama iko sawa. Na kama utasikia maumivu kidogo utaniambia. Maumivu kidogo kwa hapa. Sijui kama nitaenda kuweza kweli kukaa nyumbani mimi. Mbona kama naona sitatoboa kabisa. Kumekucha tena hivyo Fardosa jamani. Umeanza kulalamika. Umeanza kulalamika Bimlole. Mimi naona kabisa uko sawa we mama. Umepona. Yaani hapo labda kama ni maumivu kidogo, mimi nitakuwa nakuja nyumbani kwako. Nitakuwa nakuja nyumbani nakupa dawa za maumivu unakuwa sawa kabisa. Utapona kabisa kabisa, mimi nakuahidi. Lakini hapa sio pa kukaa. Kukaa muda mrefu hospitali kwanza unajitia mamikosi. Uko sawa we mama, umepona. Mi najua tu unanifukuza. Ila sawa, hamna shida, mi naondoka. Jamani Bimlole, sasa si usimame tuagane vizuri.
Kwa ishu gani?
Kwani tuna ugomvi?
Niache wewe, mimi sifagilii.
Haya basi utalipa bili yako hapo kwa keshia.
Haya jamani, kama kawaida yetu, tap tap ya screen, share live. Ukija hapa katika live yangu sitaki utoe mimacho tu kuniangalia na mchogo wako mrefu huo. Tap tap, share live, tuma gift. Kama hivyo vitatu vyote vinakushinda, ondoka. Sifagilii mimi. Ondoka kabisa katika live yangu, mshenzi wewe. Huyu nani Shukuru anasema, vipi Zumbe, mbona nyumbani kumekaa kimya sana? Uko peke yako siku hizi? Hapana, yupo huyu Asumani, mwizi wa simu huyu, takataka, kibaka huyu hapa.
Shefata, naomba tuheshimiane. Mimi sio kibaka. Mimi sio kibaka. Simu yako nilichukua, nikaenda kufuta kazi zetu ulizoziposti na nimerudisha simu yako.
Eti Asumani, Asumani, kibegi chako chanipeleka Segerea, Asumani. We Asumani, ai. Eti Asumani, Asumani, kibegi chako chanipeleka Segerea, Asumani. Ai, tutaptapu jamani. Nadhani mmemsikia Shemtoi hapo. Mwizi mkubwa huyu, kibaka, mwizi wa simu yangu. Wamenipokonya simu, akaenda kufuta kazi zangu, anaingia DM, anasoma message za mademu wanaonitafuta na kunitongoza katika DM yangu. Mshenzi sana huyu mtoto.
Shefata, kwani wewe huwezi kuzungumza na watu wako bila kunitaja mimi? Usinitaje mimi, wewe zungumza na watu wako, achana na mimi.
Huyu hapa anaitwa Kelvin Mtumbadi asema kwamba mwambie Shemtoi asikutishe, mtoto mdogo sana huyo kwako. Maandazi ndio maana kapokonywa demu na bosi Guram, hana lolote huyo, bwabwa tu. Huyu ni bwabwa kusema kweli, kwa sababu haiwezekani demu mzuri kiasi kile unapokonywa na mwanaume mwenzio mchana kweupe, tena mbele ya watu. Halaiki nzima ilikuwa inajua kwamba mahusiano ya Shemtoi na bonge la dada yapo hole hole, halafu mwisho wa siku apokonywa demu huyu. Hana pempe, sasampa hana. Unapenda pepe mpempe, ai, utatoa papampampa. Ai mama, unapenda pepe. Kama unapenda pepempe, basi hakikisha unatoa papampa.
Na kama unapenda papampa, hakikisha unatoa pepempe. Sasa huyu hataki kutoa papampa, huyu pepempe pwipwi. Ehe, kumekucha sasa jamani, Bimlole kaingia. Tap tap ya screen, nataka nigeuze kamera sasa muone maajabu ya Musa. Tap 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 tap. Kama hamtap tap sigeuzi kamera. Nataka niwaonyeshe Bimlole alivyofanana na mtoto wake Shemtoi. Yaani utazani mayai haya. Wamefanana kode kode.
Aisee mama, hivi huyu mzee ulimtoa wapi? Huyu baba ulimtoa wapi? Kwa sababu hana heshima. Mke wako amerudi nyumbani, alikuwa anaumwa, alikaa hospitali muda mrefu. Badala ya kumpokea kwa bashasha, wewe upo na taptapu, unawaonyesha watu kwamba sijui amefanana. Sasa hiyo ina maana gani? Huyu mzee mbona mshenzi? Namtukana. Mama, namtukana huyu. We poromosha tu mwanangu Shemtoi. Kwanza huyo si baba yako mzazi, hajakuzaa huyo. Unasemaje mama? Nimeteleza, ulimi hauna mfupa.